Siasa ya tuungane. Uwinjo tuungane. Na nimefurahi sana nimefika hapa. Mimi naona mtu na wimbo hapa. Naona mumebeba wimbo. Hii wimbo inakaa na so mimi nimefurahi sana. Wewe utakuwa na hii wimbo yako. So tumekubaliana chini, tumekubaliana mambo itaanza kutoka chini, kutoka chini, eh? Na tubebe kila mtu. Tunaelewana? So wewe ngoja, utaumiza watu na hii wheelbarrow yetu hii. Tunaelewana? So mimi nimekuja hapa kuwasalimia, na mimi nalala hii Kisumu yenu leo, na nitakuwa hii Kisumu tena kesho, na nitakuwa huku huku Nyanza hata Thursday, si ndio? Ninasema Kisumu dala, si ni Kisumu dala, hiyo dala ndio mimi niko hapa, sawa? Tuko pamoja. So mimi nataka tukubaliane ya kwamba tutatembea pamoja na tunataka kupanga Kenya ambayo itakuwa ni Kenya ya kila mtu na biashara ya kila mtu iheshimike. Na kwanza, kabla hatujafanya yale mambo mengine mengi, kazi ya kwanza ni kupanga vile hawa vijana wetu watapata ajira. First priority. Watu hawaje kusumbua sisi na kubadilisha katiba. Ati tubadilishe katiba kuwe prime minister nini? Hapana, ni Ruto. Kwanza mpaka hawa vijana wapate ajira. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana? So mimi nimefurahi sana kusimama hapa ili niwape niwasalimie, niwaambie nawapenda sana. Sawa sawa. Na public address is not working, my friend. Hii public address yako haifanyi kazi. Hawa watu hawasikii tunasema nini. Sawa sawa, tunaelewana? So asanteni sana kwa kunikaribisha hapa nyumbani. Nani hata chai ya mwisho kunifundisha chai jamani? Naitwa Union. Ni shule yenu ya hapa? Ni shule ya wasichana ama wavulana? Mixed. Mimi nataka nani kiongozi wa shule hiyo? Nani kiongozi wa shule? Mimi nataka kujua kiongozi wa shule ni nani? Kuna kiongozi wa shule?
Na mwalimu, ndio wakuje wanitafute kesho asubuhi. Mimi naenda hapa hoteli nyingine inaitwa nini ile hoteli? Inaitwa wakuje hapo kesho, nitawapatia shilingi 300,000 ya